Nia kila mtu auaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Narudia tena mstari wa pili, watawatenga na sinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa amtolea Mungu ibada. Yaani mtu anayeua lakini kwake ni ibada. Mambo hayo sio mageni, hata kunayo dini ambayo ukiua unapata thawabu. Kulingana na wao wanamtukuza Mungu, kulingana na wao wanamtumikia Mungu. Biblia imesema saa yaja wakati kama huu, saa yaja. Mambo haya kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye hutangaza mwisho kutoka mwanzo, anayaandika maneno na mapema kabisa, ili kwamba mtoto wa Mungu unapoyaona mambo fulani yakitokea isikushangaze, kwa sababu Mungu anaelewa kila kitu. Yeye ni juu ya vyote na anaelewa. Kwa hiyo akasema kwamba saa yaja ambapo mtu atakapokuwa anaua anasema kwamba anamtolea Mungu ibada. Leo hii kunayo imani ambayo kwao wasioamini dini ya kwao wao ni makafiri. Kwa hiyo kuwachinja na kuwamaliza, kuwaua kwao Mungu anataka hivyo. Wanasema kwamba wanatetea imani halisi. Hayo hawakuyaanza wao tu, lakini ilitabiriwa. Sasa inaendelea kusema na hao na hayo watayatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Wanapotenda vile, wanapoua watu, kwa sababu wakisema ni Mungu wanaabudu, hawajawahi mjua Mungu wala Yesu mwenyewe. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja muyakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Amen.
Amen.
Yesu anasema ya kwamba niwatangulia kuambia haya, hayajatokea bado, lakini itafikia wakati muyaone. Na hapo ndio umuhimu nasema wa kuliangalia neno la Bwana. Yesu alisema nini na nini na nini, kitakachotokea kutakuwa namna gani, kabla hatujasumbuka sana kujua tufanye maamuzi gani au tuchukue kauli gani. Kwanza tutangulize neno la Mungu kulielewa limefundisha nini, na Yesu mwenyewe alisema nini. Hivi mna habari kwamba Tuesday iliyopita, kulingana na nabii fulani, Tuesday iliyopita ndio ulikuwa unyakuo wa kanisa, ilikuwa tarehe 23 Septemba. Mlisikia unabii huo au mlikuwa hamna habari? Mlikuwa hamna habari kwamba tulikuwa tunyakuliwe Tuesday? Hamna habari, tulikuwa tunyakuliwe Tuesday. Kama tulikuwa tunyakuliwe Tuesday tarehe 23. Na bwana mmoja kwa ujasiri kabisa anaenda mpaka kituo cha televisheni kabisa na anahojiwa kabisa na anaongea na macho makavu kabisa akisema tarehe mnajua imethibitishwa na niko, anasema niko billion, anasema are you sure? Anasema sio 100%. Anaulizwa are you sure 100, are you 100% sure? Anasema not 100% doesn't work with me, it's billion percent. Billion percent ya kwamba tarehe ni 23 September 2025 unyakuo unatokea. Na tarehe 23 ndio mimi nilikuwa safarini naenda Mombasa. Na sasa sikujali kwamba watu wananyakuliwa. Ningekaa nyumbani nitulie ninyakuliwe, lakini ningenyakuliwa safarini. Lakini watu wako busy na kunao wamewaamini. Sasa ikapita. Hivyo tena amerudi anahojiwa tena, na kuna mwingine anasema I'm sorry, I apologize. Alafu anasema sasa amesema ni date imehamishwa ni Oktoba, sijui tarehe ngapi. Watu wako busy bwana. Mpaka akaulizwa, wewe bwana, subiri injili, hubiri habari ya rapture, hubiri habari ya unyakuo, uachane na tarehe. Hii mambo ya tarehe tarehe sasa, lakini watu wana ukakamavu. Ndio nyakati tunazoishi sasa. Mtu smart kabisa anajiita prophet, anaketi smart, amehojiwa na yuko na ujasiri na anatetea kauli zake. Sasa imepita ikutokea, na hata haoni haya, bado anatokea na anaongea na ujasiri tena. Sasa anaongeza, ameahirisha. Bwana yeye anaambiwa achana na hizo tarehe bwana. Kama ni mhubiri, hubiri, hubiri habari ya kunyakuliwa kutakuja, achana tarehe hiyo. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema hata mwana mwenyewe hajui si atakapokuja, ni Baba mwenyewe anajua. Lakini hapa kuna watu wamejitokeza kwamba wanajua jinsi ya kucalculate. Na Yesu akasema mnakapoona matukio yakitokea, mjue nilikuwa nimewaambia.
Tatizo ni kwamba hatuna habari Yesu alisema nini. Angalia vile anavyosema Yesu pale, lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja muyakumbuke ya kuwa mimi niliwaambia. Lakini mtu hukumbuka kitu alichowahi kukutana nacho ndio anakumbuka. Nitakukumbuka kama niliwahi kukutana na wewe. Nitakumbuka jambo fulani kwa sababu lilikuwa nimekutana nalo. Kama sijawahi kukutana nalo, sio kukumbuka, nitakumbuka. Sasa ndio ninafahamu. Sasa Yesu anatumia neno kukumbuka kwa sababu alitangulia kutuelezea. Anatuelezea wapi? Kwenye neno lake. Ili tuelewe amesema nini kuhusu wakati fulani, ni tusome, tujifunze, tuelewe. Alafu hatutakuwa tunayumbishwa. Watu wanapoteza airtime, muda bure kwenye mtandao wakiongea vitu vya ajabu. 1 hour mtu anahojiwa kituo cha televisheni na vitu ambavyo havina msingi. And you are there unahoji mtu kama huyo, vitu vya ajabu kabisa. Ndio hivyo tena. Sasa lakini nimewaambia hayo ni kama bingwa wewe yule ambaye ametembea Kenya nzima, anasema yeye ni Yesu pia na watu wanafuata nyuma. Lakini nimewaambia hayo, inasema hivi, sikuwaambia hayo tu tangu mwanzo kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Verse 5. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi ama unakwenda wapi. Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, ya wafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, yule msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kumbe kuna vile ilikuwa faida, Yesu akiondoka msaidizi anakuja. Yesu akasema kwamba kwa sababu ninaendelea kutembea na ninyi, ndio maana sikuwaambia mambo haya kwa sababu niko pamoja nanyi. Lakini sasa ninaondoka, na heri mimi niende, pamoja na kwamba nyinyi mna huzuni kwamba mimi naenda mbinguni, wacheni niende ili msaidizi aje, kwa sababu nikiendelea kuwa na nyinyi yule msaidizi hatakuja. Sasa Yesu anaendelea kufundisha kwenye mstari huo wa 8, naye akisha kuja huyo atawahakikisha ulimwengu habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu huu ni nani? Ni Shetani aliyetupwa hapa duniani. Hatima yake imeshatangazwa. Imeshatangazwa, hakuna msamaha, hakuna toba, hakuna nini, amekwisha kuhukumiwa. Na kwa sababu amekwisha kuhukumiwa, kazi ile kubwa alionayo ni kuwafungulia watu milango mipana, njia pana, milango rahisi, miteremko, watu wateremke bila stress, waingie bila shida, hakuna kupanda, kuna hata lift, unabebwa kuingia katika eneo lake bila stress yoyote. Yaani shetani anahakikisha kwamba anakurahisishia mambo ili uweze kuingia kwake bila kusumbuka. Na ndio maana ina gharama kumwishia Kristo, lakini haina gharama kuanguka kwa dhambi. Haina gharama. Tena tunaanguka tu rahisi hivyo. Shida ni matokeo sasa ya dhambi yenyewe. Lakini kurudi ulimwenguni sasa hivi tu haina stress. Njia yake nyepesi. Unaingia tu, unakuta marafiki pale wanakupongeza. Wanashangaa kidogo alafu wanaendelea, bwana hii mambo hii na mnaenda. Lakini yetu ni ya kujitahidi. Bwana wetu tumtafute kwa bidii, tukazane kwa ajili yake. Lakini kwa upande ule mwingine, Mungu wa ulimwengu huu, mkuu wa ulimwengu huu ambaye amekwisha kuhukumiwa, anasema sasa hapa, kwa sababu hii hukumu yangu ni forward ever, hakuna gear, imeshatangazwa na ishagongwa vile, hakuna kurudi nyuma. Kilichopo mimi ni kuhakikisha najikamatia watu wengi iwezekanavyo, twende pamoja kule ambako mimi niliandikiwa. Sasa ikiwa mkuu wa ulimwengu huu amehukumiwa, ana jambo gani zuri la kukuambia wewe? Unajua, inashangaza wakati ambapo unasikia mtu amekuwa kanisani, ameenda kuabudu Mungu aliye hai, Na anaweza kutoka kanisani awe na ujasiri wa kwenda kwa mganga, mganga ambaye haiti Mungu, mganga ambaye anaita mashetani kutoka kuzimu, mganga ambaye ana maagano na mkuu wa ulimwengu huu aliyehukumiwa tayari, mkuu wa ulimwengu huu ambaye ana jehanamu anaitazama mbele, mkuu wa ulimwengu huu ambaye hana reverse. Hakuna siku atakwambia tukae hapa, kuna siku tuna organize twende tutubu kwa Mungu tusamehe tuwe sawa. Unaenda kwa huyo mganga ambaye anaitana, yeye ameshafanya matambiko, amefanya maagano, ameshawahi kwenda baharini, aenda chini ya bahari, amebebeshwa, anafanya maagano. Ni mwabudu wa ibada ya kishetani. Huwa anachukua muda, anaenda kwa vikao vya kishetani, anaenda kuzimu kule, waende wakutane na Lucifer, waende wapewe madawa na mambo mengi kwa ajili ya kuja kuoperate ulimwenguni. Mtu ambaye ana maagano na huyu mkuu wa ulimwengu aliyehukumiwa, yeye ndio agent hapo ulimwenguni, yuko hapo kwenye nyumba yake. Wewe unatoka kwa Mungu apeanaye uzima wa milele, wewe uketishe kwa mtu anayeabudu mkuu wa ulimwengu huu, mkuu wa ulimwengu wenyewe ambaye amekwisha kuhukumiwa tayari. Una nini kizuri pale cha atakachokuambia? Shetani ana nini kizuri aliyehukumiwa huyu? Wakati mwingine tunampamba shetani, tunaona kama anasaidia. Muangalie yeye anaelekea wapi, umwangalie Yesu naye anapeleka watu wapi. Utamu utamu huo na vishawishi anavyokuwekea shetani, jiulize, baada ya kuvila na utamu wake tunaelekea wapi pamoja na yeye? Amehukumiwa tayari. Kabla hatujambembeleza shetani, tumwangalie Mungu amemsema nini kumuhusu, ndio tujue ni mbaya kweli kweli. Ziko hata dini ambazo shetani ndio mungu wao, wanaabudu pamoja na majini humo. Majini yani mashetani, mapepo kwao sio tatizo, ni sehemu wanaabudu pamoja, wanashiriki katika ibada, hawaabudu Mungu wa kweli. Hao ndio watu wakati mwingine tunasema sisi na wao tunaabudu Mungu mmoja. Mungu wetu anasema toeni pepo, Mungu wao anasema tunaabudu pamoja nazo. Kuna masaa maalum ya kuwaita mapepo waje kwenye nyumba za kuabudia. Huyu ndio watu, hao ndio watu tunasema Mungu ni mmoja, tutaenda kwa Mwenyezi Mungu pamoja. Wao wanapitia hiyo na sisi tunapitia twende kule. Hapana, wao wako chini ya mkuu wa ulimwengu huu. Lazima tuwe makini, tuweze kuwa tusibembeleze hali ambazo hata Mungu mwenyewe hazibembelezi. Amekwisha kuhukumiwa. 12. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Huyu ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Kuna mambo mengine ambayo ni mazito, nikiwaambia hamwezi kustahimili sasa. Kipindi atakapokuwa yanatokea, ndiyo sasa mtaona kumbe hii inawezekana. Enzi zile kama Yesu angeyaeleza, wanafunzi wangeona hili jambo linawezekana kweli, hili jambo linawezekana kweli. Lakini akasema hamwezi kustahimili sasa. Mtakapoyaona live yakiwepo, ndio mtasema kumbe hivi vitu vinawezekana. Sasa hivi ulimwengu tulio nao unaanza kuyaona kila mahali, utashangaa, ushangae, ikupige, hatimaye uinuke useme we, nimemaliza kushangaa. Useme yani shock absorber hiyo, unakuwa na shock absorber, inakuja kama mshangao, inakushangaza, inakutikisa, hatimaye unajinyosha, unakuwa sawa, we, kama imekuwa hivyo ni sawa. Yani ndio hivyo sasa, unashangaa alafu unaacha kushangaa kwa sababu yamekuwa mazito na mengi yasiyostahimilika, yale yanayotendeka katika ulimwengu wa sasa. Lakini Yesu aliyasema hayo. Sasa tunaendelea kujifunza na kuona jinsi ambavyo anavyosema, lakini verse 13, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote Atakayasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Unaelewa? Katika Matendo ya Mitume tunasoma ya kwamba naye na sisi tutapokea nguvu atakapokuja juu yetu Roho Mtakatifu. Asubuhi tumeulizwa swali, je, inawezekana kwamba Mungu anashuka juu ya mtu fulani anamtumia alafu anaondoka? Na tukajibu kuona kwamba enzi zile za Agano la Kale, wakati wa manabii, unasikia "And the Spirit of God came upon Elijah." That means he wasn't there. And the Spirit of God came upon so and so. Roho wa Bwana akaja juu yake. Enzi zile alikuwa anakuja kwa ajili ya kazi fulani, alafu anakuwa ameondoka. Kipindi kile huyo Eliya alipokuwa ameomba kwa ajili ya mvua kunyesha, na baada ya kuona lile wingu dogo, akasema, akamtuma mtumishi wake akamwambia Ahab awahi kabla mvua haijamzuia. Biblia inasema na Roho wa Bwana akaja juu yake Eliya akakimbia mbele ya Ahab, Ahab waliokuwa kwenye magari ya farasi. The Spirit of God came upon Elijah, ndio akaondoka akakimbia kiasi kile for a specific purpose. Lakini wakati huu ambao tumeokoka katika Agano la Kale, tumeokoka tukijaza Roho Mtakatifu, anakuwa ndani yetu, anatembea nani? Anatembea na wewe, anakusaidia kujua. Tumwachie Roho Mtakatifu nafasi ili tupunguze maswali. Haleluya!
Amen.
Tumwachie Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yetu na maswali yatapungua. Tukikaa bila yeye tutajawa na maswali na tutakengeuka, tutapotoka, kwa sababu ulimwengu wa sasa una maswali, una vitu vingi vinavyoweka question mark, vinashangaza, vinashangaza, unabaki na hii nayo ni ipi, na hii nayo ni ipi, na hii nayo vipi? Unakuwa na maswali mengi kuliko majibu, na wengine wanakosa kufanya kauli inayostahili kwa sababu hawana mwelekeo mzuri. Sasa ndio tunaambia kwamba huyu msaidizi hakuwa anashuka juu ya watu pointed out wawili watatu. Ni kwa ajili ya yote aliyookoka. Roho Mtakatifu aje juu ndani yake, akae ndani, tujazwe. Akikaa ndani yetu, tunaambiwa ndio huyu msaidizi. Yesu akasema nataka niondoke ili msaidizi aje awe pamoja nanyi, na ikatimizwa kwenye Matendo ya Mitume ile tuliona siku ya Pentecoste. Of course akaja juu akawajaza watu, na kutoka saa hiyo wakabadilika, sasa wakawa watu wa kipekee. Kazi ya Roho Mtakatifu tunaambiwa, lakini verse 13, lakini yeye atakapokuja. Kwanza kwenye kutangulia hapo, Yesu amesema hivi, bado kuna mambo mengine ambayo siwezi kuambia kwa sababu hamwezi kustahimili. Nafikiri ukisoma verse 12, hata bado ni kali. Yaani Yesu alikuwa amebeba mambo mengine makubwa makubwa ambayo niwaambie kwa sasa hapana. Ninayo hii hii na hii na hii, najua itatokea kipindi hiki, lakini nikiwajaza hawa kwa wakati mmoja itawasumbua, itawachanganya. Ni kweli itakuwepo. Yaani ni kama mtoto hivi ameingia class 1, class 2. Sasa of course mtaala wa masomo uko mpaka class 8, 9 huko sasa hivi inafika na iko kwamba itaifikia, lakini anakuwa anapewa bit by bit ya class 1, ya class 2. Haambiwi kwa sababu asitafika 8 tu, wacha nikupatie ya 8 pia ufanye, haifanyiki vile. Sasa Yesu akaongelea sema, ninayo mambo mengi ambayo yameshafanyika na ninayajua mpaka mwisho vile itakavyokuwa, lakini nikiwaambia kwa sasa hamtaweza kustahimili. Kilichopo mimi ninarudi kwa Baba, kwa kuwa shughuli niliyotumwa kuja kuifanya nimeshakamilisha. Sasa kuja Roho Mtakatifu ambaye atatembea pamoja nanyi, atakuwa na kufunulia bit by bit kadri mambo yanavyoendelea kwenda, kwa sababu yeye ndio mwalimu wa kweli. Yeye ndiye anayekufundisha vile inavyostahili. Ndio nakwambia ukitembea pamoja naye utakuwa unajibiwa maswali ya kile unapokwenda. Hii nayo vipi? Anakujibu kupitia kwa neno lake na Roho Mtakatifu atazidi. Sasa anasema Yesu hapa, mambo mengine yako mengi, lakini nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa.
Lakini msijali, lakini yeye atakapokuja, nani huyo? Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Maana iko kweli nyingi sana, mnastahili mfahamu. Mnanielewa jamani? Anasema ili awatie kwenye kweli yote. Ukisikia hivyo, ina maana ni kweli nyingi mno, kubwa, sio kidogo. Atawatia kwenye kweli yote ambayo unastahili ufahamu wewe. Sasa ukifahamu ukweli wa mambo, ndio nasema kuwa maswali yatapungua katika maisha yako. Hautakuwa mtu wa kusumbuka, hautakuwa mtu wa kupeperushwa hapa na pale. Kama kuna kipindi ambapo Roho Mtakatifu anahitajika zaidi katika maisha yetu, ni wakati huu ambao kuna mchanganyiko wa kila aina za roho. Anasimama mtu anaongea na anasema ni Mungu ameniambia. Sasa kama yule ambaye alikuwa anasema unyakuo ulikuwa ufanyike Tuesday, alisimama kuwa nilimuona Yesu, anaongea kabisa. Anasema nimekutana na Yesu akanizungumzia akaniambia ya kwamba ni Tuesday iliyopita. Sasa mtu akishasema ni Yesu amesema, utabishana naye? Akishasema ni Yesu, huwezi sema kitu. Lakini sasa itakapokosa kutukia, ndio unajua ele, kumbe tena mtu anaweza kuongea kwa ujasiri aseme amekutana na Yesu na kumbe sivyo. Iko hiyo. Tulikuwa tunaangalia dada mmoja ambaye naye alikuwa anaongea mambo na hatukuwa na mambo mengi ya kusema baada ya kumsikiza. Sema kwamba jinsi ambavyo Yesu alivyomtokea na akamuongelesha juu ya nyinyi ambao mnaosonga na kutengeneza nywele na vipuli na kila kitu, na Mungu amemkataza kabisa, mkataza na ameambiwa aambie na wengine. Alafu kabla hapo nilikuwa nimeona mwingine ambaye naye ni mchungaji, ambaye naye alichukuliwa katika ulimwengu wa roho akatembezwa mbinguni. Yesu Kristo akamtembeza mbinguni, akamwonyesha jehanamu, akamwonyesha mambo mengi ya kimbingu. Yaani huyu Yesu amemzungumzia na huyu Yesu anamzungumzia. Sasa huyu Yesu amemzungumzia, huyu wa kwanza Yesu amemzungumzia kwamba jinsi ambavyo anastahili asisonge, asitengeneze nywele, vipuli, asifanye yoyote. Na hata yeye alikuwa mtu wa kujitengeneza sana, siku hizi ameacha hata nywele kuzitengeneza, yani kwake ni hatia, kuziacha ziwe ndefu ni shida, mpaka akanyoa na amekaa namna hiyo. Sasa huyu wa pili naye aliyepelekwa mbinguni ameweka na nywele zake ameziweka kabisa maridadi kabisa, zile za kubandika kabisa. Na yeye pia amekuwa katika safari ya kwenda mbinguni na akaonyeshwa na anatembea na Yesu. Sasa unabaki unajiuliza, kati ya hao wawili sasa niamini yupi? Huyu wa kunyoa Yesu amemwambia ni hivi, na huyu ambaye amebandika nywele maridadi kabisa akaweka na maridadi kichwani na vipuli vipo, alitembea na Yesu vile, na huyu Yesu hakuwahi kumkanya hizo nywele, hakuwahi kumkataza. Unanielewa? Sasa unabaki hapo. Na huyu alitembea na Yesu na amezitengeneza na hajaambiwa kitu. Huyu naye aliambiwa anyoe. Sasa ndio maana tunasema kwamba sasa kama kuna wakati mimi sasa hapo sijampinga hata mmoja. Sijasema ni upi muongo ni mimi nimeacha. Mtu akishasema Mungu amemwambia, mimi umenifunga mdomo, nabaki nimetulia, naogopa. Ukisema Yesu kaniambia, Roho wa Bwana kaniambia, basi langu nifunge kinywa. Maandiko yamenifundisha kwamba niwe mwepesi wa kusikia, lakini sio mwepesi wa kuongea. Natulia, nisije kwa jinsi hiyo nikamkufuru Roho Mtakatifu, nikajitakia dhambi isiyoweza kusameheka. Unajua Biblia inasema dhambi zote unaweza kusamehewa, lakini isipokuwa dhambi ya kufanya nini? Ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Hatari hiyo ya kwamba amesimama dada yule akafundisha akasema hii ni pepo kabisa, hakuna Roho Mtakatifu hapa. Kumbe mimi ndio sijui, kumbe alikuwa Roho Mtakatifu, nimejitakia dhambi isiyoweza kusameheka. Kwa hiyo sasa hivi uwe mtu wa maneno machache. Akisimama mtu anahubiri nini na nini, usio mwepesi. Kwa sababu sasa hapo mimi, huyu hakukatazwa nywele, huyu alikatazwa, na wote ni Yesu amewazungumzia. Mimi sitakataa wewe hukuzungumziwa, hukuzungumziwa. Nafikiri kile kizuri chema kabisa ni kutembea na huyu msaidizi mimi mwenyewe. Amen. Nitembee na huyu msaidizi mimi mwenyewe. Sasa anasema hivi ya kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Ewe Roho Mtakatifu, na kuomba unitie kwenye kweli yote, nifahamu kila kitu kinachonistahili kufahamu. Amen. Leo ombi lako la aina hiyo. Amen. Sema, ewe Roho Mtakatifu, nitie kwenye kweli yote, nipate kufahamu yanayonipasa kufahamu.
Tie kwenye kweli yote, nipate kufahamu yaliyonipasa kufahamu.
Kwa hiyo anasema kwamba kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena. Huyu ni Roho Mtakatifu atakapotembea nasi. Turudie tena tusikize kazi ya Roho Mtakatifu kwetu itakavyotusaidia hasa enzi hizi. Lakini yeye atakapokuja, si Yesu ameondoka, alafu Roho Mtakatifu anakuja anakuwa na sisi. Huyu ndio msaidizi tuliambiwa tutakaa naye. Kazi yake itakuwa ni nini? Atatuongoza atutie kwenye kweli yote. Yaani kwamba hatutaingia kwenye uongo, hatutadanganyika, hatutachanganyikiwa, hatutasumbuka kama vile mtu anaweza kuchanganyikiwa. Sasa ni yupi hapa? Ni yupi hapa alikuwa halisi na Mungu? Huyu wa tarehe 10 na 23 kawa na Mungu na anasema hivyo. Huyu kila mmoja anasimama kivyake. Unaona sasa hivi watu wameamka, unashindwa, si watulie tu, waache mambo jinsi yalivyo, kama hakuna kitu cha kusema. Lakini uchaguzi ukikaribia, panainuka kila aina ya manabii. Fulani ndio atakayekuwa, fulani ndio atakayekuwa, huyu pale, huyu pale, huyu pale. Hata mwingine anainuka kabisa kwamba ninagombea mimi na Mungu amenihakikishia napata. Na nagombea na anaanguka. Na alisimama akisema Mungu kasema. So wanasiasa wanaenda kwa watumishi, anakuja kama hivi kwa ibada, anakuja na mtumishi anasema Roho wa Bwana anasema hicho kiti ni cha kwako, na anaondoka. Sasa hiyo nyingine anakuja mwingine naye, niombee mtumishi, nataka hicho kiti hicho hicho kimoja. Ulimwambia yule wa jana ni yeye, huyu amekuja tena, Roho wa Bwana ananena hakika wewe ndio utakayechukua. Sasa itatuchanganya namna hiyo, utasikia hiyo. Na wale wanaofuatilia ndio mambo ndio wazuri sana, wanaziwekaga tu kwenye maktaba. Ikija ikitokea wanaziamsha zote. Angalia, alisema huyu mtumishi, akasema huyu nabii, akasema huyu nabii, akasema. Lakini wote waliokuwa wanaongea waliowatia watu uoga, wametia na kumbe hamkujua. Najua ningejua Jumapili ningewaambia. Nikamwambia Jumapili mjue mnanyakuliwa. Nione watu kule wanakuja kulia machozi hapa. Bwana unitakase, Bwana unitakase. Watu wangepungua kwenye maombi hapa. Funga funga ovyo ovyo, wajitakase Tuesday kabla hajafika. Bwana ni watu wakeshagi Monday, lakini Monday usiku mko hapa kuamkia Tuesday ya kunyakuliwa. Bwana chunguza kama kuna chochote Bwana kitakachonizuia nisinyakuliwe kesho. Bwana nitakase. Watu wangekuwa na tamba hapa, wale ambao wapigage magoti wamelala na vifua kabisa. Maana mimi sikukumbuka, ningewaambia. Lakini ningewaambia imesemekana, singewaambia ni hivyo. Lakini mngeingia uoga. Tulipokuwa shuleni kuna tarehe moja ilitangaza unyakuo. Na CEO akaitwa na watu wengine wote iliwekwa mpaka notice board kwamba tarehe fulani Jesus is coming back. Hey. Katu nafikiri kwa sijaokoka zamani zile. Before niokoke, sasa nikaogopa hiyo. Sasa CEO anakutana wapi jamani? Kama tunaweza kwenda kule tukatakaswa jamani, akija huyu Yesu anayekuja tuende pamoja. Watu wakaingia uoga.
Ilikuwa 2000 na mwaka 2002.
Kabla ya hiyo, unajua hizi zinaendelea kutoka. Wengine pia walijiingiza mahandakini, wakauza kila kitu walicho nacho. Watu wenye akili zao. Njoni mchukue, njoni mchukue. Labda mwalimu Sunday ningeenda hivyo, Monday hungeenda kazini, ungeshindwa kupeana vitu pale. Njoni mchukue, kesho tunaondoka sisi. Chukue, chukweni, chukweni, chukweni. Sisi ni wapitaji, tunaenda zetu mbinguni. Tunapeana kila kitu, shelf namba kitupu. Tuesday inakuja, unakaa, unakaa, hamna kitu. Nakikia na mama, mama kwani vipi hatuendi? Na kila kitu stock tumeshapeana. Yaani inaonekana si kweli. Mpaka jioni usiku, mpaka Wednesday inakuta hapo. Haya, kila kitu mmepeana.
Hakuna sukari.
Kina hakuna kitu. Sasa mnaanza the stock yenu yote mlipeana kwa sababu mnaenda zenu mbinguni. Kwa sababu bali mnaambiwa muuze kila kitu mlicho nacho, hata muuze mwapeana. Ningekuja kweli.
Ya kuja nikachukue. Mwambie transfer pale kwa wekeni pale pale kwa shelf. Leo mngekuja pale, "Pastor, I'm sorry, tuliona kama tulikosea." Eh? Lakini watu wanadanganyika tu. Uzuri tu sasa ningewarudishia tu watoto wangu. Basi sawa, rudisheni tu. Tena muombe Mungu zote ziwe mlipeleka pale. Zingine zingia mtaani, wengine zingerudi. Lakini ninyi najua mko imara katika neno la Mungu, hamngedanganyika. Si unakumbuka Yesu alisema atakuja. Ukisikia mtu amekuja amesema njooni iko mahali fulani, msiende. Lakini watu hawaonyeki. Watu bado wanasikiza watu wanaokuja na matarehe zao. Yesu akishasema amesema. Wewe utakuja na ujuzi kesho na utaalamu na teknolojia ya kuhesabu masiku. Watu wanajiingiza kwenye vibarua vya kutatiza akili zao kabisa. Hii tarehe ya unyakuo lazima it must be kuanzia kipindi hiki mpaka hiki ni miaka hivi, na kuanzia ni miaka hivi. Kwa hiyo nikihesabu hii miaka 70 70 itakuja kuland 2025. Tarehe nazo unasumbua akili bure. So itakuwa nime calculate mpaka ikaangukia 23 September 2025 ni hapa. Halafu unaongezea kwamba na Yesu alinitokea akaniambia, alafu unatangaza vitu. Napindana na wapumbavu wenzio hapo na hao wanakubaliana na wewe, mnaweza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa inasema hivi, Roho Mtakatifu atakapokuja atafanya nini? Kwanza tumeambia kwamba yeye ni wa kweli, atatuongoza katika kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake, hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia kutoka mbinguni atanena. Huyo Roho Mtakatifu yale aliyosikia atayanena, alafu na mambo yajayo atawapasha habari yake, na mambo yajayo yale ambayo Yesu hakusema, Roho Mtakatifu atakuwa anatuambia yajayo vile kutakuwa. Ndio maana mtu anaweza kutoa unabii wa kweli kutoka kwa Mungu tu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio atawaambia. Hivi vitu hivi vinakuwa havikuandikwa kwenye Biblia, lakini Roho Mtakatifu anayotembea pamoja na manabii wake atawaambia kutatokea jambo fulani. Sasa hii ni manabii wale wa kweli, kwa sababu unabii kwa Mungu pia uko. Roho Mtakatifu ndio atakayewaambia kwamba hapa kutatokea jambo fulani. Anakutolea unabii, anakwambia naona Mungu ananiambia kwamba kutatokea ABCD. Na wewe unashika huo unabii, unaendelea kuombea, unatimia, unamtukuza Mungu. Roho Mtakatifu huyo. Sasa hautakuwa unashangaa atakapokuwa anatembea na wewe akikwambia beforehand, nakwambia beforehand, utakuwa uko sawa kuliko uachwe mwenyewe unatapatapa uelewe utakuwa namna gani. Kwa hiyo tutapashwa habari yake hata mambo yajayo. Verse 14, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Whatever prophecy may be, ama ni ujumbe gani, lazima uzungukie kwa Yesu. Anasema ya kwamba Roho Mtakatifu huyo atakapokuja akitembea na nyinyi, chochote atakachokuwa anawaambia lazima kitakuwa kinanizungukia mimi. It will be all about me. Whatever will be said, haitamwacha Yesu kando. Ukimsikia nabii ambaye anatoa unabii fulani na hamuunganishi Yesu mahali, hiyo ni namba 1, uelewe ya kwamba hiyo haikutokana na Roho Mtakatifu, ila lazima imzungumzie Yesu na uokovu wake na kanuni zake zote alizoziweka. Kuna nabii mbalimbali sasa hivi zinatolewa ambazo ukiziulizia Yesu ni yuko wapi hapo huwezi elewa. Mimi nikisema ya kwamba Jumapili ijayo, Bwana anasema Jumapili ijayo nje ni siku ya kuja kupokea simu za bure. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba Jumapili mje walio na simu na wasio na simu, Mungu anasema mtapokea simu mpya kila mmoja. Ni unabii, si ndio? Lakini ujiulize, okay, simu alafu yani simu sasa hii inahusiana wapi na ufalme wa Mungu? Au Jumapili ijayo ni siku ya kupokea magari. Tutaweka screen na magari yatakuwa yanapita. Alafu ile gari itakayo point itakuwa yako, asema Bwana. Na mnajazana ndi. Nasema kwamba kweli mtu kama mimi niendeshe gari, ai nitaenda hivi. Ujiulize, unabii huu unamtukuza Yesu wapi? Nipokee gari alafu unajiuliza, kwa sababu gari ina uhusiano gani na ufalme wa mbinguni? Maanake hata walio hawajaokoka wana nini?
Wana magari, si ndio jamani? So possessing a car doesn't mean it's a blessing as such. Ni jambo nzuri kwa wewe ambaye huna, ni jambo nzuri. Lakini kuna mtu anayo hajui Mungu. Kwa hiyo gari halitunganishi na Mungu. Nyumba nzuri haitunganishi na Mungu. Ni vitu vizuri, of course Mungu anavyo na wanatupa, vinatusaidia. Lakini haimaanishi kwamba nisipokuwa nayo sijabarikiwa. Maana nikiwa na Yesu ndani aniunganishaye na ufalme wa mbinguni ni bora zaidi kuliko hivyo vitu. Sasa siku moja nikaja nikajiuliza, hivi wateule wa Bwana mmeketishwa hapo mnashangilia leo ni kupokea magari, alafu mtaifa anapita pale na gari lake nzito, anaangalia vile ambavyo mnang'ang'ania magari hapo, anasema sasa si afadhali mimi. Wanatekwa namna ile. Kwa sababu hapa tunaposoma tunaona ya kwamba unabii wowote ule au Roho Mtakatifu, chochote kitakacho, kwa sababu sasa kila unabii unapotolewa unatolewa kwa jina kwamba asema Roho wa Mungu, anawekelewa Roho wa Mungu. Lakini tuelewe Roho wetu wa Mungu anaongeaga nini. Kabla hujaamini roho nyingine inayojiita Roho wa Mungu, elewa Roho wa Mungu huyu uliyeachiwa ni wa namna gani, uliambiwa atakuwa anafanyaje. Ndio pale tunajifunza kusema yeye atanitukuza mimi, number one. Mtu yeyote atakayesema kwamba Roho wa Bwana anasema, lazima iambatane na kumtukuza Yesu, kwa sababu Yesu yeye ndio kila kitu. Kama haimtukuzi Yesu, hatakuwa wa Mungu huyo. Maana ziko roho nyingi sasa hivi zinaendelea. Kwa hivyo tunaambiwa yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa, atachukua katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. There is no way you can do without Jesus. Hakuna roho yote nyingine itakayokuja isimame iseme ni ya Mungu inayopingana na Yesu. That does away with Jesus na ijisimamie yenyewe ikawa ya Mungu. Lazima ongea, lakini mwisho wa siku utukufu kwa Yesu. Ndio maana anasema toa ushuhuda wote umalize, mwisho wa ushuhuda wako tunangojea Yesu ametukuzwa wapi hapo? Yesu akitukuzwa basi tunasema sawa sawa, kuliko makanisa yale ambayo yatatukuza mhubiri mpaka ibada iishe. Shuhuda ni habari, nilikuwa mgonjwa, nilipokuja kwa huyu akaniombea nikapona. Nilipokuwa na shida hii, lakini tangu nije kwa huyu mtumishi shida yangu imeisha. Yaani ni mtumishi mtumishi mpaka naye anajisikia vizuri. Na ndio sababu hata kihoji watu wanasema, ulikuwa unapata shida, hebu elezea vizuri. Ulikuwa na shida, alafu tulipokuombea ikawaje? Mtumishi uliponiombea ikawa, nilipokuwekelea mkono, it's all about him, nilipo. Alafu ulipokuja hapo kwenye kanisa yetu ikawaje? It's all about the church, it's all about the minister. Hebu elezea hao vile ulikuwa kabla hujakuja kwa hii kanisa. Umesikia shuhuda za aina hiyo? Hebu elezea kabla hujakuja kwa hii kanisa. That means makanisa mengine ya ovyo, hili kanisa ndio limekusaidia. Kabla hujakuja kwa Apostle so and so ambaye ni mimi, waelezee. Alafu mnakaa kunasema kwamba ushuhuda hivi yuti huo. Kama haimtukuzi Yesu, Yesu hana mahali anatajwa, hiyo si ya kwetu hiyo. Kwa hiyo inaendelea kuzungumza pale, inasema na verse 15, na yote alionayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa sababu ya Yesu ni ya Baba wa mbinguni. Mapenzi ya Yesu ni mapenzi ya Baba wa mbinguni. Bado tunasema Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Si ndio jamani? Yesu ndiye baba yetu. Yesu, ukimwona Yesu umemwona Mungu. Verse 16. Basi nami bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake, verse 17, basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo alisemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Yaani likawashangaza matamshi hayo, hawakuelewa. Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo hatujui asemalo. Wanafunzi wakaeleza hali ya kuchanganyikiwa kwao without the Spirit of God. Bila Roho Mtakatifu mambo hayo hayaeleweki.
Hiyo ina kama umchanganyiki confusion unayoiona hapo na maswali unayouliza. Ndio maana nikakwambia ya kwamba Roho Mtakatifu kutembea na yeye anakusaidia kupunguza maswali, kwa sababu anakujibu na kuwa uko sawa. Umeona yale maswali yanayoulizwa pale, wanafunzi wanapouliza haya maswali wanasema ni neno gani hili? Angalia ninapomalizia, wanafunzi wake wakasemezana, umechanganyikiwa pale. Anasema number 1, ni neno gani hilo alisemalo? Gani hilo? Kwamba bado kitambo. Maana pale mstari wa 16 amesema statement fulani. Akasema verse 16, basi kitambo kidogo nanyi hamnioni. Hata wewe ingekuchanganya. Kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Kawachanganya, wakaanza neno gani hilo? Mara kitambo kidogo nanyi hamnioni. Mmeelewa hiyo jamani? Anasema eti bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, tena bado kitambo kidogo nanyi mwaniona. Hilo nalo au mara naenda zangu kwa Baba. Basi walisema ni neno gani walisemalo hilo, bado kitambo kidogo? Yaani iliwachanganya, hatujui asemalo. Yes, ni kweli, bila kutembea na Roho Mtakatifu hatutajua tusemalo. Tutachanganyikiwa katika matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunayaona ulimwenguni. Unaona mhubiri huyu akifanya matukio fulani na huyu amefanya inayokinzana hiyo ya kwanza, inakuchanganya. Anasimama huyu anasema Mungu anataka hivi, anasimama mwingine anasema sio hivyo, ni hivi, inakuchanganya. Anasimama mhubiri mwingine naye anafanyaga mambo yake hivyo, anakaa wa Mungu. Huyu mwingine naye hafanyi, anakaa wa Mungu, inakuchanganya hivyo. Ila Roho Mtakatifu akiwepo, sasa anasema hivi, Yesu alifahamu, verse 19, Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana, ya kuwa nalisema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Verse 20, amin amin nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageukwa kuwa furaha. Ndio akawachanganya kabisa. Sasa tena tulie huku dunia inafurahi, sisi ndio tunajua Mungu pale tufurahi. Sasa kwa ufupi, nataka tuelewe kitu kimoja. Maswala kuokoka ni kujiunga na safari ya kiroho, na ni kujiunga na safari iliyoamuliwa tayari vile mambo kutakuwa, na imekupasa wewe kujua vile mambo yatakuwa, kwa sababu these things are already arranged in the spirit. Katika roho imepangwa. Ndio maana tunaambiwa Mungu wetu hutangaza mwisho kutoka mwanzo. Amepanga vile itakuwa, tunayejua. Ni kwamba tu inadondoka moja moja duniani tu, dondoka moja moja duniani, lakini mpangilio upo. Sasa ili sisi tusije tukashangaa kama wengine wanaposhangaa wakiona ikidondoka, sisi tunajua tunakuwa tumeingizwa katika Roho na Roho Mtakatifu, tukaiona hiyo ghala vile ilivyo kila kitu, na tunaelewa ghala imebeba hii na hii mpaka mwisho pale nini imepangwa. Kwa hiyo wale wengine watakaposongea panaamka kitu na wanagundua sasa hivi panaamka kitu. Sisi tunajua hiyo stage inayofuata pataamka kitu cha aina hii, kwa sababu tunajua kulivyopangwa hapo juu. Kwa sababu tumeambiwa Roho Mtakatifu atatufundisha yale aliyosikia kwa Baba, yale ya Yesu anatupatia na yajayo. Ndio sababu Wathesalonike inasema kwa mambo na wakati na majira haiwapasi nyinyi niwaandikie. Kwa hiyo tusikae kuchanganyikiwa na design hii. Ukumbuke wanafunzi hapa walikuwa na haya maswali mengi. Ukumbuke Roho Mtakatifu bado alikuwa hajakuja juu yao, bado alikuwa hajajazwa. That is why they were this confused. Lakini wakati Roho amekuja juu yao, no more confusion. Waka sasa wanaelewa, they can preach, wanaweza kuulizwa maswali wakajibu, hakuna cha kuwashangaza. Kwa hiyo wapendwa, tunatiana moyo katika Bwana. Mambo ni mengi tunayaona live live, miji, vijijini, kwenye miji, kwenye vyombo vya habari na vitu vingi vya aina mbalimbali vipo vinatokea. Usichanganyikiwe kama hawa walio watupu, bali mtoto wa Mungu jazwa Roho Mtakatifu ambaye atakutia katika kweli yote kama ulivyoomba, atakufunulia ya Yesu na ya Baba wa mbinguni na yajayo atatufunulia. Tutakuwa tunaelewa, tusio watu wa kuchanganyikiwa, bali tuweze kuenenda katika nuru, tuweze kuenenda katika ufahamu unaostahili, ili tuweze kuwasaidia wengine walio gizani. Wewe, mimi na wewe tunastahili kuwa tofauti.
Na watu wa dunia hii ambao wamekaa tu ni kungoja kudondokewa. Nasema kwamba nimesikia ile imetokea. Wao wala wewe hautashangaa. Utashangaa kwa sababu ulifahamishwa na mapema. Ratiba ulishaipewa, unaelewa. Ukikaa hivi unajua vita kati ya Israeli na wale wengine inavyoendelea huko Gaza, unaelewa. Hisi kitu ya kuisha kesho. Unaelewa nini inamaanisha, unaelewa nini inapiganiwa. Kuna eneo pale ambalo linapiganiwa na Waislamu na Wayahudi kuhusu msikiti na hekalu, unaelewa. Uelewe tu ya kwamba ni nini kilisemwa kwenye kitabu cha Danieli na Ufunuo wa Yohana kuhusiana na hiyo, unaelewa kabisa what is going on. Hivi vita vilivyotamkwa vitakuwepo na nini, nani atakuja kushinda baadaye, na baada ya kushinda nini kitatokea, wewe unaelewa kabisa. Sasa usikae tu naomba viishe viishe viishe, kumbe utaomba ombi ambalo halina jibu, ishapangwa inatokea namna hiyo. Kwa hiyo ni sawa na kuomba kwamba msalaba wa kumsulubisha Yesu upotee. Na ule msalaba ulikuwa umeshapangwa atasulubiwa. Alafu unaingia, nimesikia wanataka kumsulubisha, unaingia katika maombi ya kufunga. Katika jina la Yesu, wale watengeneza msalaba huo na waombea wachanganyikiwe, wajitoboe mkono wao wenyewe. Misumari wanataka kugonga msumari kwa msalaba, wajigongelee wenyewe. Katika jina la Yesu. Huu msalaba kwanza, siku ya kwenda kumsulubisha Yesu, wa misplace. Huu utaomba hiyo haitakuwepo. Kipango imepangwa. Amen. Kwa hiyo tutie nguvu katika Bwana. Tuko safarini wapendwa. Na tukitaka tuendelee vizuri, tusikosekane kwenye ibada. Tupatikane kwenye ibada, tuzidi kuhimizana jamani, tusogezane mbele. Inawezekana njia hiyo wachache ndio wanaiona. Nitamani mimi niwe miongoni mwa wachache. Ukikaa kaa nje nje hivyo utapitwa, utapatikana miongoni mwa wale wengi ambao hawakuiona. Tumeshaambiwa kwamba njia hii nyembamba ni wachache wanaiona, wengi wanaishia kwa hiyo pana. Tukazaneni na ibada nyakati hizi ambazo ni hatari, ili tuzidi kukaribia Mungu zaidi, tuyaone mapenzi yake, tuzidi kutembea katika yeye. Hakuna mtu anataka ule moto wa jehanamu, hakuna mtu anataka ile mateso. Kila mtu anataka kuingia mahali pazuri. Tuzidi kuwa mbele za Bwana na tuzidi kuwa sawa. Mungu awabariki. Tusimame, kila mmoja awe na muda wa kuzungumza na Mungu kuhusu na maisha yake, anisaidie, akusaidie, ili tupate kwenda mbele vizuri. Amen.